Oparesheni kusaka mateka wa mchungaji tata Paul Mackenzie katika msitu wa Shakahola, kaunti ya Malindi Alhamisi imeingia siku ya pili. Aidha, oparesheni hiyo inatekelezwa na maafisa wa polisi, pia inanuia kutafuta makaburi zaidi inayosemekana kuzika miili ya wafuasi wa mhubiri huyo ambaye tayari ametiwa nguvuni kutokana na dini na imani hiyo potovu. Siku ya Jumatano, polisi walifanikiwa kupata zaidi ya makaburi 12 ya watu wanaokisiwa kufa kutokana na itikadi kali la kanisa hili. Tayari watu 6 wamefariki kwa kigezo cha kushiriki mfungo ili waweze kuelekea paradiso. Wakati wa oparesheni, mwanamke mmoja aliokolewa akiwa amedhoofika ajabu na kukimbizwa hospitalini Malindi. Bwana Mackenzie anatuhumiwa kushawishi waumini wake kufunga bila kula wala kunywa chochote, akiwaadaa kwamba wakifa wataonana na Yesu Kristo. Maafisa zaidi wa askari wameongezwa kusaidia kutekeleza shughuli hiyo ya kuokoa wahanga na kutafuta makaburi. Hali kadhalika, baadhi ya waumini wameokolewa wakiwa hali mbaya ya kiafya.